Na tukitoka Bomas of Kenya, bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tunafuatilia, lakini sasa tunaelekea katika kaunti ya Kilifi ambako wakazi wa kaunti hiyo wameombwa na baadhi ya viongozi waliowania nafasi za uongozi katika maeneo ya pwani kwenye uchaguzi wa Agosti tarehe 8 kwamba wachaguzi ama wachunguze vizuri kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, waone ni nani anayewathamini sana. Baadhi wanasema Rais Uhuru Kenyatta amefanya kazi murwa katika maeneo ya pwani na hivyo anahitaji kuchaguliwa tena kuendeleza kazi aliyoanzisha, huku wakidai kwamba kinara wa NASA Raila Odinga amewatenga watu wa pwani ya Kenya. Sasa wanasema wanataka kiongozi atakayejali maslahi ya wakazi wa kaunti za pwani.
Choka, maendeleo ya Uhuru Kenyatta tumepata na tutaendelea na hivyo hivyo. Na yeyote ambaye anaona ya kwamba sisi Mijikenda hatufai, basi aseme kesho ya kwamba Mijikenda hawafai. Lakini msimamo wetu hivi leo, hata huyo Kingi tunamwambia kule ambako yuko, kama anapenda kweli Mijikenda atoke huko arudi huku amfanyie kura Uhuru Kenyatta.
Kitu ambacho sisi kimekuja kutuvunja nguvu katika baada ya hizi kura, tumeona viongozi wetu sisi wa Jubilee ndio ambao wanaotutumia vibaya, maanake sisi ndio tunaojua kura ambazo ziko kule chini mashinani, na wao wakawa na sifa nzuri kwamba Kilifi County kazi inafanyika. But kusema ule ukweli ni kwamba wale viongozi walitutumia kama vile ambavyo Raila alitumia watu wake ili yeye kujipatia sifa. Hawa wetu pia kadhalika. Lakini sisi hatujakufa moyo. Tunamwambia Uhuru Muigai Kenyatta kwamba sisi tuko na yeye kufa kupona.
Kingi alijua tu Kilifi ni wajinga, akijua tu mtu ni ODM basi atapigia kura. So angalia miaka 5 ODM imetuongoza hapa. Ni yapi sisi kama vijana tuwajivunia? Tuongee ukweli. Kwa sababu saa hii Kilifi County inasifika kwamba vijana ni wauaji, ni wakora. Ni kwa sababu ya ajira hakuna, na hakuna kiongozi ambaye anakaa aangalie kwa nini wana